Dodoma. Tumeona leo mnyama mkali kamchakaza Dodoma Jiji.
Huu ugomvi ulikuwa sio kwao. Huu ugomvi wameingilia. Huu ugomvi ulikuwa ni wa tarehe 9. Yaani goli zile unazoziona zilikuwa ni za tarehe 9. Ndio maana watu wamefanya nini? Wamekimbia mechi. Alafu wanakaa wanaleta visingizio kwamba Simba ndo amefanya nini? Ndo amekimbia mechi. Lakini ugomvi ulikuwa kwa Dodoma, ulikuwa ugomvi wa umuhusu.
Unamaanisha kwamba hizi goli ilibidi afungwe Yanga?
Goli hizi zilikuwa za kwa wao. Yaani Kibu alikuwa aanze na hawa. So alikuwa anasema Kibu afungi, Kibu alikuwa aanze nao wale. Kwa hiyo huyu ugomvi ameuingilia kati. Kubwa. Kibu Denis mchezaji wa mechi kubwa. Sawa, ni upepo ambao kila mchezaji unafanya nini unampitia. Alipitiwa na upepo, lakini kimataifa alikuwa yuko vizuri. Kwenye ligi upepo umempitia, lakini leo nadhani amefunguka. Mechi 8 zilizobaki unaweza ukashangaa, usishangae Kibu akafunga goli 10, akamaliza na goli 8, goli 9. Vitu vya kawaida kwenye mpira.
Tumemwona Jean Charles Ahoua leo amefunga magoli mawili, anafikisha magoli 12 na anakuwa mchezaji ambaye anaongoza kwa mchango wa magoli pamoja na assist, na 18, na magoli 12, assist 6. Unazungumzaje kiwango cha Ahoua?
Huyu ni MVP. Ndio maana niliwaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini, msipekue. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anacheza direct. Sasa sisi wa Tanzania tumezoea ule mpira, mara mtu kwa upanda mpira, sio kafanya nini. Yule anacheza mpira kwa maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mpira wa sasa hivi una vitu vitatu: commitment, space na time. Unapopata nafasi, tengeneza nafasi, tumia nafasi, alafu zuia nafasi. Ndio mpira wa sasa hivi unavyochezwa. Kwa Jean Charles Ahoua anacheza kwa principles za mpira wa sasa hivi. Na ndio maana umemwona kafunga magoli mawili na moja aligonga Besela, alikuwa anamaliza na trick leo.
Ahoua ndiye atakuwa MVP kweli?
MVP wa ligi hii, mimi ndo nakwambia MVP wa ligi hii ni Jean Charles Ahoua. Hata mfungaji bora atatokea Simba, wewe sio na wasiwasi. Bingwa ni Simba, MVP atatoka Simba, mfungaji bora atatoka Simba na golikipa bora atatoka Simba.
Naamini kwamba huko kuna Faisal Salum, kuna Stephane Aziz Ki. Kweli Ahoua aje kuwa MVP?
MVP wa msimu huu ni Jean Charles Ahoua. Wewe nenda na maneno yangu, mimi ndo nakwambia. Yule ndio MVP wa ligi ya mwaka huu.
GB wanasema MVP gani hana ukorombweza chenga, hamna kanzu nini, anaonekana kwenye matukio tu.
Mpira wa sasa hivi ni vitu mitatu: commitment, space na time. Mpira wa sasa hivi haumhitaji Mbappe, Neymar, sijui nani. Mpira wa sasa hivi take techniques from good coach.
Zile tobo za Azizi watu hawaoni.
Nakwambiaje, fuata maelekezo ya mwalimu yanasemaje. Mpira wa sasa hivi unachezwa direct.
Kwa tobo ni kelele.
Umeelewa? Tobo ni kelele tu. Sawa?
Mapiga tobo magoli huna.
Magoli huna. Kwa hiyo sisi tunachoangalia, wewe angalia namba. Yaani Jean Charles Ahoua anakuambia angalia namba.
Sio uangalie nini?
Yaani wewe ukipiga kelele angalia namba.
Sio kelele zako za tobo kama.
Kuna mchezaji amepewa labda kuna tuzo yoyote labda ya kupiga matobo au nini au nini au kanzu.
Ah bwana.
Goli, mchezaji yoyote anahukumiwa na namba.
Ah bwana.
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 18.
Wewe hujui kuhesabu watu waliopigwa tobo?
Siwezi nikahesabu.
Hujui waliopigwa tobo?
Mimi ninahesabu magoli, nahesabu magoli, ninahesabu assist.
Benjamin Mkapa pale kwa chini. Wangapi wamepigwa tobo pale kwenye lile lile eneo?
Umeelewa? Ndio ushawahi kuona kuna tuzo ya magoli ya nani ya matobo? Tuzo ya matobo ipo?
Haipo. Jean Charles Ahoua MVP.
Jean Charles Ahoua yule ndio MVP wa ligi.
Mtu bingwa.
Msimu uliokwisha alivyotoka Ivory Coast kwao, miezi 10 ya ligi, miezi 5 amechukua yeye ya uchezaji bora wa mwezi. Na hapa akashachukua miezi 2, na isingekuwa ukilitimba angekashachukua hata 4 sasa hivi.
Miezi? Ah bwana, hamna ukilitimba hapa bwana. Ukilitimba lete Simba kutokuja kwenye mechi. Hamna Simba.
Yaani ligi yetu hapo huwezi ukachukua mara mbili mfululizo. Yaani hapo utachukua mwezi mmoja, mwezi unaofuata unamwachia mwezi, hata ufanye vizuri vipi. Lakini kama wataenda kihalali, Jean Charles Ahoua miezi 5 lazima atachukua yeye.
Sema Simba imewaka mpaka JB unakuja uwanjani.
Mimi kuja uwanjani vitu vya kawaida.
Ah, JB.
Ukiniona sipo uwanjani ujue shughuli zangu zimeibana, sisi tuna shughuli zetu.
Au unajua kuna ishara ambayo umeziona.
Hapana, hapana, hapana.
Nyota zinasema vibaya.
Hapana, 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 hapana.
Nyota za ubingwa upo?
Ubingwa upo.
Ah bwana.
Sasa ubingwa unakosaje na timu ile?
Tulikuwa tuna alama moja.
Alama moja. Sasa utaona. Alama moja hizo umemfunga nani? Pointi 58. Sawa, angalia hizi data ninazokupa ndio utajua bingwa nani. Pointi 58 alizokuwa nazo Yanga. Pointi 54 amezifunga timu zenye nembo za GSM. Ni pointi 4 tu. Pointi 3 za Simba, moja ya JKT Tanzania.
Nyinyi mnajitoa.
Waliobakia wote wana vinasaba.
Simba mbona unamtoa huko?
Si nimekwambia pointi 3 za Simba?
Ah, na alikuwa anataka zingine tarehe 8.
Yaani wewe ukitaka kujua kwamba Simba ni bora, angalia mechi 4. Angalia mechi na Tabora, angalia mechi na JKT Tanzania, angalia mechi na Azam, angalia mechi na Simba.
Utajua.
Yanga alivyocheza ndio utajua kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Katika hizi timu 4 Yanga amechukua pointi ngapi? Amechukua pointi 4. Pointi zilizobakia zote amechukua kwenye timu ambazo zina vinaswaba nazo. Si umeelewa? Mimi naenda na namba.
Vinasaba ukimaanisha nini vinasaba?
Vinaswaba si kama hivyo, watu wa GSM, watu wenye nembo za GSM, ndio Yanga mechi zote alizoshinda. Lakini mechi ambazo hazina udhamini, timu ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga hajachukua point na ndio zinazomsumbua.
Mpinzani wako.